Somo letu linasema when money fails. When money fails. Pesa inaposhindwa. Pesa inaposhindwa. When money fails. When money fails. Tuangalie kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 47 mstari wa 15. Pesa inaposhindwa. When money fails. When money fails. Pesa inaposhindwa. Mwanzo sura ile 47 mstari wa 15.
Biblia inasema fedha zote zilipokwisha katika nchi
Biblia inasemaje? Fedha zote zilipokwisha katika nchi,
na katika nchi ya Kanaani,
katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani.
Wamisri wote walimjia Yusufu.
Kwa hiyo fedha zote ziliisha katika nchi zote mbili. Pesa ziliisha Misri, pesa zikaisha Kanaani. Endelea mtumishi. Wamisri wote
Wamisri wote wakamjia Yusufu
wakamjia Yusufu wakisema,
wakisema, tupe sisi chakula,
tupe sisi chakula,
kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Kwa nini tufe mbele ya macho yako?
Maana fedha zetu zimekwisha.
Maana fedha zetu zimekwisha. Ukiangalia katika Bible ya Kiingereza, Bible inasema when money failed, when money failed, when money failed in the land of Egypt and in the land of Canaan, all the Egyptians came into Joseph and said, give us bread, for thy who should we die in thy presence? For the money failed. Money failed. When money fails, pesa inaposhindwa, Bible inasema kwenye kile kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 19, maandiko yanasema kwamba fedha ni jawabu la mambo yote. Pesa ni jawabu la mambo yote. Lakini kuna mahali inafika pesa ambayo ni jawabu la mambo yote, kuna mahali inafika pesa inakosa kukusaidia. Kuna wakati mwingine kwenye maisha ya mwanadamu, hicho unachokuita hela, unachokiita pesa kinapoteza thamani, value inapotea, value ya pesa ulionayo inapotea. Hata kama una mamilioni kwenye benki, una mamilioni kwenye pochi yako, mengine umeficha kwenye drawer, kuna wakati unafika pesa inapoteza value, inapoteza thamani. Na katika nchi ya Misri ilifika mahali, nchi ya Misri na Kanaani, pesa ikapoteza thamani. Kuna baadhi ya watu wananielewa, maana kuna kipindi fulani miaka nyuma sana, nakumbuka wakati wa nyuma sana, sukari ilipotea. Tanzania wengi wananielewa, sukari ilipotea. Na sukari ilipopotea, mwanangu, kama umezoea sukari kwenye chai, ilikuwa inakuja vigumu sana kunywa chai. Mpaka ikafikia hatua mimi nilikuwa nakaa pale kipindi na Kangusero, tunakwenda pale Bullet pale, foleni kama kutoka hapa mpaka pale kwa Mchagaa, kwa sababu foleni ndefu, huwezi kusema mwanangu mpaka jioni, inabidi uweke jiwe. Kwa unafanya kusogeza jiwe, wakisogea unachukua jiwe lako unasogeza. Wapenda sukari walipata shida sana. Kuna wakati unafika pesa inapoteza thamani. Unayo hela lakini thamani yake inapungua. Nisikilize utanielewa. Sikilize utanielewa. Pesa inakusaidia, utapata gari, gari tena zuri, classic, lakini ile pesa haiwezi kuhakikishia usalama wa safari yako. Wengi wanunua magari wanachukua pale bandarini, gari jipya, anapotoka nalo Dar es Salaam, kabla hajafika Arusha, gari linapenduka barabarani, linakuwa kama chapati. Hapo ndipo unapojua pesa itakusaidia, utakuwa na gari, lakini usalama barabara yako ukiwa barabarani kutoka Arusha da kuja Arusha haiwezi kukusaidia. Pesa itakusaidia mwanangu, utaweka chakula mezani kwa ajili ya watoto wako, lakini hela haiwezi kukusaidia ukawa na hamu ya kula kile chakula. Kuna watu wengi.
Pesa haiwezi kusaidia. Umeweka ukuta wako vizuri, wengine wameweka ukuta mrefu kwenye mahali wanapoishi, kuta ndefu sawa na kuta za viwandani. Lakini ngoja nikwambie, Ijumaa nilikuwa nawaambia hizi nyumba unaziona hizi, hivi sauzi unaiona, hizi nyumba za block unaziona, tayari hizi nyumba ukiweza kufunuliwa ukajua nini kinachoendelea hapo ndipo unapojua kuna baadhi ya vitu ambavyo hela haiwezi kukusaidia. Unahitaji Yesu peke yake ili aweze kukusaidia, na Bwana amenituma juu yako kila ambacho hela haiwezi kusaidia leo nakupa katika jina la Yesu. Leo nakupa kwa jina la Yesu. Leo nakupa kwa jina la Yesu. Leo napokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Sikiliza, utaka ukuta mrefu, lakini vibaka wataruka, wachawi wataruka, roho ya mafarakano itaruka, uko ndani hamtaelewana. Watu wengi wanakaa kwenye hivi sauti hizi, lakini mwingine analala kwenye chumba cha watoto, mwingine analala kwenye chumba cha kocha chumbani, mwingine analala sebuleni. Hapo ndipo unapojua mbona kutu ulizotumia, mbona hiyo hela haijakusaidia. Tuna watu wana hela lakini wafurahii hela zao. Watu wana hela zao, wana hela, lakini mwanamke afurahii hela zake mpaka anashangaa maisha anaishi. Watu they cannot imagine, hawezi ukafikiria kwamba unaweza ukaishi maisha hayo. Sikiliza niwaambie ya kwamba pesa inaweza kusaidia ukapata mwanamke, lakini haiwezi kusaidia ukapata mke. Kuna tofauti kati ya mwanamke na kupata mke. Sikiliza nikwambie, mke anatoka kwa Bwana, lakini mwanamke anatoka kwenye baa, anatoka mtaani. Lakini leo yeyote yule ambaye anahusisha na kuoa, Bwana atakupa mke, hatakupa mwanamke, anakupa mke, anakupa mme ambaye hatakutoa roho, atakupa mme mwema, mke mwema, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema napokea, sema napokea, sema napokea. My God, my God, my God, my God. God, my Father, my God, my Father. My God, my Father. Nisikilize vizuri. Unaweza ukawa na hela zimejaa. Kawa na hela zimejaa, ukatafuta shule nzuri, labda ukaona shule zote za Arusha it's just like nothing. So mimi mwanangu nampeleka Braeburn, nampeleka St. Constantine, nampeleka Feza ya Dar es Salaam, pesa ghali, shule zenye bei ghali ghali kabisa, ambazo ukienda Feza atakutana na watoto wa mawaziri pale, atakutana na mtoto wa makamu wa rais. Kuna binti mmoja ambaye nimewahi kumfundisha darasa la nne. Nilipomfundisha yule mtoto ambaye ana hela kama uchafu, kamchukua yule mtoto akampeleka Feza. Kafika pale akawa anasoma na mtoto wa makamu wa rais darasa moja. Imagine that is money. Hela. Hela hiyo. Lakini hiyo hela haitakusaidia kuingiza akili kwenye ubongo wa mtoto wako. Hicho ni kitu kingine tofauti. You can have money, peleka Braeburn, peleka St. Constantine, lakini kuimpact knowledge kwenye akili ya mwanao, hilo ni jambo lingine. Hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba kuna limit ya hela ambayo hela haiwezi kukusaidia. Mungu peke yake ndiye anayeweza kukusaidia. Nisikilize wapendwa vizuri, kuna wakati fulani Mungu aliponipa mtoto wa kwanza, mtoto wangu alikuwa Seliani. Yule mtoto alipata shida sana mwezi mzima. By that time ilikuwa na pikipiki barabarani, ilikuwa napita kama taira, kama taira. Actually mtoto wangu wa kwanza, yaani unatembea kama akili haipo, unakwenda na kusukama mara tano mara sita kwa siku. Siku moja mefika pale, mtoto hajiwezi, tangu alipozaliwa wanamshika hivi kama nyama, Katika chumba cha joto. Ikatoka wakaniagiza, kaniambia nenda pale katikati ya mji kuna chemist, duka la dawa liko pale linalochanganya madawa. Actually ndio duka pekee lenye kuchanganya madawa mjini. Nenda pale ukuchanganya madawa 1 2 3. Leo pale actually lilikaa limeagizwa dawa, lipeleke dawa kwa hati ya dharura, likaenda likakaa. Lilipokaa akili haipo, sikumbuki tena kile lilichoagizwa. Limekaa limeinamisha kichwa chini. Yule muhindi akatoka kwenye chumba kingine, akanifuata, akaja akanigusa, akaniambia, young man, kijana mdogo, jitie moyo, jitie moyo. Sitakaye msahau yule muhindi, jitie moyo, Mungu atakusaidia. Sema Bwana ni imani tofauti na mimi, lakini Bwana amemsaidia. Mwambia jitie moyo, Mungu atakusaidia. Lakini si kwamba sikuwa na hela, I had money, nilikuwa na hela, lakini nafika mahali pesa ulizo nazo haziwezi kukusaidia. Pesa, usitegemee hela sana, lakini weka tumaini lako kwa Bwana Mungu peke yake ndiye anayeweza. Mwanadamu anaweza kafeli, pesa zikafeli. Nisikilize wapendwa, kama pesa zingelikuwa na uweza, yamkini marais wote wasingekufa, mengi asingekufa, angelikuwa hai. Marais wetu tuliowazika ndani nchi yetu pamoja na mawaziri tusingewazika, hela zingewasaidia. Akina Michael Jackson, pesa zingewasaidia. Lakini hapo ndipo napojua mtegemee Bwana ni kama mlima Sayuni, hawezi kutetereka. Yeyote yuko mahali hapa, unaamini Mungu peke yake, nimekuja kukwambia kila ambacho pesa haikuwezi kukusaidia leo natamka juu yako, unapokea kwa jina la Yesu, unapokea kwa jina la Yesu, unapokea mali kwa jina la Yesu, unapokea furaha kwa damu ya Yesu, unapokea mafanikio kwa damu ya Yesu, uhai juu yako, afya juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hey, hey. Ya. My God.
Amen.
Hey. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hey. Ya. Dunda mwanangu. Bwana unaye Yesu. Dunda dunda. Dunda dunda. Bwana unaye Yesu. Wewe ni zaidi ya yule mwenye hela. Amesema hela yule ambaye ana pesa za haki. Pesa za haki. Pesa kidogo ulicho nacho mwanangu, dunda. Unaishi kwenye chumba kimoja, dunda. Wote mnalala usingizi mmoja na yule aliyelala gorofani. Mnaamka wote. Mnalala wote. Mnaamka wote. Haleluya. Hao wanajifunikia sijui kwenye kitanda gani, sijui kitanda kinamfanyia massage, unalala kwenye kitanda cha chaka, wote mnaamka. Mnalala, mnaamka, mnadunda wote mtaani. Haleluya, haleluya. Bwana mwanangu, usiogope chochote. Haleluya. Usiogope chochote. Maandiko yanasema hivi kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ya 10 mstari wa 25. Marko sura ya 10 mstari wa 25.
Marko sura ya 10 mstari wa 25,
Unasemaje?
Biblia inasema ni rahisi ngamia kupenya katika tundu ya
Ni rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la sindano
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Na kuna baadhi ya vitu ukapata access ya kuvifikia. Rakabu na hela, tunakababa inasema ni ngumu sana ngamia ambaye ni tajiri akapita katika tundu la sindano, ikiwa na maana kwamba kuna baadhi ya vitu huwezi kuvipokea hata kama una hela. Na maandiko yangu yanasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura 8 mstari wa 20, Biblia inasema alikuwepo mtu mmoja jina lake Simon. Simon alimfuata Petro, akaona demo za Petro, Juu yako. Ulikuwa huwezi kuomba, unaanza kuomba. Ulikuwa huwezi kuhubiri, unaanza kuhubiri. Ulikuwa huwezi kuona maono, unaanza kuona vision. Ulikuwa huwezi kufanya chochote ndani ya nyumba ya Bwana, unaanza kuifanya. Vitu havihitaji fedha, vinahitaji imani. Yeyote mwenye mahali hapa una imani ya kupokea, leo ni siku yako kwa jina la Yesu. Leo ni siku yako kwa jina la Yesu. Leo unapokea kwa jina la Yesu. Leo unapokea vipawa kwa jina la Yesu. Leo utanena kwa lugha leo. Leo utatabiri leo. Leo utaanza kusimama, utaanza kuhubiri, utaanza kuimba, utaanza kumtukuza Bwana. Wewe ambao unasema mtume, naogopa kusimama mbele ya watu, leo unapokea ujasiri leo. Wewe ambao unasema siwezi kuomba zaidi ya lisali moja, zaidi ya nusu saa, leo nachochea moto ndani yako, nachochea moto ndani yako, utaanza kuvibrate, utaanza kuvibrate. Taratalapaseketa ragadakaseketea ratalabosakata karatalapa, utaanza kumchanganya shetani, pepo litaanza kujiuliza, huyu ni nani? Ilikuwa sijamzoea, huyu ni nani? Utamwambia leo nimekuja kivingine, leo staili nyingine ya kuvamia kambi ya adui, kuvamia kambi ya shetani. Pokea kwa jina la Yesu, pokea vipawa, pokea ujazo, pokea nguvu za Bwana, pokea upako, pokea mafuta, pokea neema, pokea nguvu, nguvu ya kuomba, nguvu ya kuhubiri, nguvu ya kumsifu. In Jesus' name. Inua mikono yako juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Nina sana.
Jumapili ya leo, Jumapili ya leo napokea nguvu, napokea ujazo wa nguvu za Roho Mtakatifu, napokea, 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 napokea mafuta, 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 mafuta. Weka mkono kwa kichwani, weka mkono kwa kichwani. Sema kwa jina la Yesu, mbingu zifunguke, mbingu iwe wazi, mbingu funguka kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Mbingu lifunguke.
Napokea mafuta, napokea mafuta, upako, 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 napokea nguvu ya maombi, nguvu ya maombi, napokea roho ya ujasiri, napokea roho ya ujasiri, vipawa, karama, vipawa, karama. Anza kunena kwa lugha kwa dakika moja. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha kwa dakika moja. Speak in tongue, speak in tongue, speak in tongue wherever you are. Anza kunena kwa lugha. Speak in tongue, speak in tongue. Weka mkono kichwani. Start speaking tongue. Receive the power, receive the glory, receive the power, receive the glory, receive the power, receive the glory, receive the power, receive the glory. Power, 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 power. Anointing of God. Receive the power, receive the anointing. Pokea mafuta, pokea ujazo. Yeyote yule ambaye unasema ya kwamba apostle, siwezi kuomba leo, utaomba leo, leo utaomba leo. Unasema mtume, siwezi kunena kwa lugha, leo unanena kwa lugha leo, leo unanena kwa lugha, leo unanena kwa lugha. Karatata, ratata, ratata, karatata, raseketete, rapapapapa, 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 rapapapapa. Fungua moyo wako, fungua moyo wako.
Mtakatifu, ujazo Roho Mtakatifu. Sharaba, sharaba, nakunuka, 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 acha kuongea maneno, nakunuka, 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 nakunuka. Thank you, Lord Jesus. Parabababa. Akarabaosh. Lekatalabrande. Esoto. Rapasete lekrata. My Father, my Father, my Father, my Father. Nachochea mafuta moto ndani yako, lawasha moto ndani yako, moto lizimika, limekuja kuwasha, limekuja kuwasha taa, limekuja kuona maono. Pona maono amekoma siku hizi, pona huoni maono tena, pona ndoto zimekufa. Touch! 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 Mema. Holy Ghost! Holy Ghost! Holy Ghost! Rapapakatata! Lesakatataya! Lesarabase! Taradarabase! Rekataradasa! Rakatosata! Rakatatate! Lepakatosa! Kayasalada! Rekamandalapo! Sairatamani kunyega kunuka! Vibrate! Lena kunuka! Vibrate! Lena kunuka! Sando! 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 Uwepo wake, nasikia nguvu zake. Bwana yuko mahali hapa, Yesu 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 yuko mahali hapa. Farabos, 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 Farabos. Ngoja nikupeleke moja, kila moja omba, kila moja omba, kila moja omba. Nena mbele za Bwana, naongeza dakika moja, kila moja omba. Funga moyo wako, funga moyo wako. Hali yangu Bwana, washa moto ndani yangu, fire, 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 timisha moto, fire, fire. Pokea, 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 binti pokea, kijana pokea, mama pokea, bwana pokea, moto ndani yako, moto, moto, moto unawaka ndani yako. 8 mstari wa 43. Luka sura ya 8 mstari ule wa 43. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: na mwanamke mmoja ambaye ametokwa, Luka 8 mstari wa 43, Biblia inasema na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12, alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Biblia inasema hivi, palikuwepo na mwanamke mmoja ambaye alikuwa na shida. Nimekwisha kuambia kuna mahali inafika, your money cannot help you. Your money Money fails. Money fails. Money fails. Pesa inaweza ikafika mahali siweze kukusaidia kabisa, ukakaa nazo unaziangalia, but it cannot help you, haiwezi kukusaidia. La maandiko anasema ya kwamba huyu mwanamke alikuwa na shida, lakini kuna mahali kwenye Bible yako umeweka kwenye mabano, anasema kwamba alikuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga. Kuna tofauti kati ya mganga pamoja na waganga. Waganga ni wengi, lakini mganga ni mmoja. It is a plural form. Maana alitembelea matabibu wengi, lakini Biblia inasema hakuweza kupona. Alienda LSK, akaenda akachukua vipimo kwa ajili ya shida yake, kwa kuwa ilikuwa ni shida ya kizazi. Wakampima kizazi, wakaona hamna kitu. Akaenda KCMC, akaenda akachukua vipimo, there was nothing chochote. Akaenda ACC, akaenda akachekiwa, hamna lolote tiba, hakuweza kupokea uponyaji. Akaenda Aga Khan, akaangaliwa, hakuna chochote. Akaenda Seliani, akatibiwa, hakuna chochote. Akaenda Mount Meru, akaenda akatibiwa, hakuweza kupona. Bible yangu inasema alienda kwa waganga, sio kwa mganga. Alienda kwa waganga. She had money, but the money did not help her. Alikuwa na hela, lakini hela zikumpa tiba. Kuna watu wengi wamekwenda mpaka India, lakini India haikuweza kuwasaidia. Wamerudi hapa wakiwa maiti, tumewazika na tumekwisha kusahau. Hapo ndipo unapojua wewe hauna hela za kukupeleka India, lakini neno moja ama Petro na Yohana walikutana na mtu mmoja katika lango la kanisani akiwa amekaa, wakamwambia ya kwamba sisi watumishi wa Bwana hatuna hela kukupa ili uende Muhimbili, hatuna hela kukupa uende India. Tulicho nacho hicho tunachokupa kwa jina la Yesu Kristo, simama, tembea. Sina hela ya kukupa wewe uende KCMC, sina hela ya kukupa wewe uende LSK. Kile nilicho nacho ndio nilicho nachokupa kwa jina la Yesu. Unapona ugonjwa huo, unaponya shida yako, shida yako unapona, tatizo lako linapona, hali yote ulionayo leo inakwenda kwa jina la Yesu, inakwenda kwa jina la Yesu, inakwenda kwa jina la Yesu. Hali yako inakoma leo, hali yako inakoma leo, tatizo lako linakoma leo. Leo unapona, sema ninapona, sema napona, napona leo, napona leo, napona leo. Rudia tena, rudia tena, ninapona leo, leo. Rudia tena, rudia tena, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti, inua sauti. Napona leo, napona leo, napona leo, napona leo. Sema kansa, toweka. Presha, toweka. Kisukari, toweka. Maumivu ya mgongo, maumivu ya tumbo, toweka. Sema tena, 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 toweka, tena, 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 tena. Shakataladosa. Sikiliza wapendwa, Biblia yangu inaniambia huyu mama alitabika, alikuwa na hela. Hawezi ukatoka ukatembea hospitali waganga wote na hauna hela. Na maandiko yangu anasema amegharamia mali zake zote kwa kuwapa waganga. Aliwapa waganga. Hey. Shida itakufanya utajua mlango ambao hukuwahi kujua.
Shida ikibisha kwenye mlango wako, nakwambia mwanangu, unatembea mpaka mahali ambapo hukudhani ungewahi kufika. Hajawahi kuteseka, hajawahi kuteseka, lakini shida ikibisha kwenye mlango wako utajua ujui. Ni baadaye tena, mfano mimi baada ya kupata watoto, baadaye mke wangu anakuja kunipa story mahali alipofika, kweli mama ulizunguka, kama ni kuroteti mji uliroteti, unazunguka kama taira mwanangu, akili yako network ikamati. Ukiambiwa kuna hospitali nzuri, kuna daktari ametoka Muhimbili, yuko Arusha mahali fulani, utafanya liwezekanalo uweze kuonana naye kwa gharama ya aina yoyote. Na kwa watu wanajua kwamba una shida, watakupiga hela, watakupiga hela. Shangaa mwingine anakupiga 300,000, mwingine anakupiga 500,000. Utauza kila kitu ili upate matibabu yako. Mimi binafsi hapa, kati baba yangu anakufa, tulikuwa na mbuzi ambazo zipungui 100, tulikuwa na ng'ombe wa kienyeji wasiopungua 50 pamoja na ng'ombe maziwa. Babangu alikuwa ni mtu ambaye ni mfanyakazi wa serikali, alikuwa ni mwalimu tena afisa, lakini akastaafu, akaja akapigwa na kisukari, ikawa itoshi, akapigwa na stroke. Alipopigwa na stroke, mali zote za familia, alikuwa na gari ambayo ilikuwa inakimbia barabarani kama ice. Ice iliuzwa, akatibiwa, stroke na pressure na kisukari ikameza ile hela ya gari. Vimbuzi vyote zaidi ya 100, kisukari na stroke ikameza vimbuzi vyote, ng'ombe wa kienyeji kameza ving'ombe vyote. Ndugu zangu wako hapo, unaweza kuuliza, watakwambia kakamata ng'ombe za maziwa kameza zote, lakini hakuweza kupona, hakuweza kupona. Kuna ugonjwa unaweza kabisa kwenye lango lako, ugonjwa kukufilisi, kula mali zako zote, chochote ulichokusanya vyote vikapotea. Nyumba ulionayo ukaipiga bei ukaiuza, kagari uliko nacho ukakauza kwa bei che, maana mgonjwa wako amelazwa, enda katika private hospital, amelazwa Aga Khan, umeshindwa kumtoa. Unauza kagari kwa bei nafuu, kama labda ni pikipiki uko nayo unaiuza hata kwa 500,000, unaipiga bei ili mradi utoe mgonjwa wako. Unashangaa mali zote zinapotea. Na hapo ndipo unapojua pesa kuna mahali zinafika haziwezi kukusaidia. Kuna mahali inafika pesa hawezi kukusaidia. Sikiliza vizuri, unaweza ukawa unavitegemea, yes, ni vizuri, lakini moyo wako hutaki kuweka kwenye hela. Kwa Biblia inasema ya kwamba pesa ni shina la mabaya. Yaani yule ambaye anategemea pesa, ambaye anatamani pesa, pesa itakupoteza wewe. Hutaki kutamani pesa, lakini pesa inataki kutamani wewe. Yaani pesa kufuata wewe. Yaani sio utamani hela. Ukitamani hela umetoka katika mstari wa Kristo, umeondoka katika mstari wa Bwana. Lakini hela inatakiwa kutamani wewe. Yaani hela ikuabudu wewe, lakini wewe usiabudu hela. Ukiabudu hela unaabudu miungu mingine. Mwabudu Yesu peke yake, mwamini Yesu peke yake. Huyo mama alihangaika, aliteseka sana. Siku moja akasikia habari za Yesu. Yesu alikuwa anapita, lakini alikuwa katikati ya makutano. Akasema, nimesikia habari za huyu mtu ya kwamba kuna mahali alikutana mtoto wa Jairo, akamfufua mtoto wa Jairo. Kuna mahali alipita, akaenda kwa Lazaro, alikuwa ameoza siku 3, akaenda akamfufua. Kuna mahali Tembea. Kuna mahali ambapo aliingia ndani ya hekalu, akaleta mtu akapitishwa juu ya paa. Alipoteremshwa yule mtu akapona. Yule mama akajenga imani, akasema mimi nakwenda kwa huyu Bwana ambaye ndiye atakayekuwa kituo changu cha mwisho kwa ajili ya kupata solution na tabu yangu. Alitabika sana, asema hali itakayosikia kama Bwana anaponya, mimi nitamwendea. Mama akafunga safari. I don't know, maana katika Agano la Kale wanawake walikuwa wanatengwa, ilikuwa na dini zingine, wakiwa kwenye siku zao wanatengwa, haruhusiwi kwenda hekaluni. Leo mama alitengwa, ndiyo Biblia inavyosema, lakini akasema hata kama nimewekea limit ya kwamba siwezi kumfikia, mimi nitajichanganya katikati ya watu, hata kama wataniona nini, mimi nitapenya tu. So long as limekamata vazi lake lifike alipo. Uko mahali hapa, umepenya kutoka mahali popote, umehangaika sana, umemaliza fedha zako zote, sawa na baba yangu mzazi alivyofilisika kwa ajili ya ugonjwa, bado ukamuua. Bwana amenituma nikwambie, huo ugonjwa hautakuua, huo ugonjwa hautakuua, hiyo presha haitakuua, huo ugonjwa moyo hautakuua. Leo utaondoka kama umeme, leo utaondoka kama umeme. Hata kama ni ukimwi, ukimwi utaondoka kama umeme. Sikiliza niwaambie wapendwa, kuna ugonjwa unaweza ukaingia ndani yako, madaktari wakashinda kukupa tiba, wanakupa dawa za kuboost immunity, kuboost kinga za mwili wako ili uendelee kuishi, maana hawana tiba kukutibu wewe. Ingekuwa kuna dawa ya ukimwi, watu wengi wangekuwa wamekwisha kupona, wanadunda mtaani, lakini unapewa dawa ya kuboost immunity ili uendelee kupumua, lakini unapumua na vidudu. Leo vife kwa jina la Yesu, vife kwa damu ya Yesu. Kama lava na virusi, leo vife kwenye mfumo wako wa damu. Yes, ndio ulikuwa kabla hujaokoka, leo umeokoka. Naosha damu yako kwa damu ya Yesu Kristo. Chochote kilichokaa ndani ya mfumo wako wa damu leo kinatoka. Sema kinatoka. Leo kinatoka. Sema toka. Sema toka. Inua sauti, sema toka. Toka. Sema toka. Toka. Toka.
Toka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako juu. Sharabayabas. Leka baba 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 baba. Reke te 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 te. Utameza dawa mpaka lini? Utameza dawa mpaka lini? Dawa zimekuwa ni breakfast yako. Dawa zimekuwa ni lunch yako. Dawa zimekuwa ni supper yako. Bila dawa huwezi ukaishi. Leo utaishi. Utaishi bila hizo dawa. Mwili wako kila siku ni kubugia tu dawa. Kila siku nabugia dawa. Kila siku nabugia dawa. Nisaidie kukataa. Nisaidie kukataa. Nisaidie kukataa. Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini? Mpaka lini mwanangu? Mpaka lini utakunywa hizo dawa? Mpaka lini? Mpaka lini? Nyumbani kwako mtu akiingia atafikiri umefungua duka la dawa. Kuna aina zote za madawa. Utafikiri ni muuza madawa. Mwili wako umeufanya scraper. Kila dawa inatupwa ndani. Leo Bwana amenituma na kukomesha mateso katika jina la Yesu. Leo yanakoma katika jina la Yesu. Leo yanakoma katika jina la Yesu. Biblia inasema kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Kwa ugonjwa utapiga goti leo. Utapiga goti na kuondoka. Hiyo hali itapiga goti na kuondoka. Utapiga goti na kuondoka. Umehangaika sana hapa mjini. Kila mahali unahangaika. Kwa nini uhangaike?
Upo leo, uondoke na uponyaji. Leo uondoke na uponyaji. Leo uondoke na uponyaji. Leo uondoke na uponyaji. Imani yako ndio itakayokuponya. Imani yako itakusaidia. Imani yako ndio itakayokuponya. Kitakachokuponya ni imani yako. Kilichomponya huyo mama ni imani yake peke yake. Alipoamini alipona, ugonjwa wake ulitoweka. Tatizo lake la kutoka damu ilikoma pale pale. Tatizo lililonalo leo litakoma. Imani yako itakusaidia. Imani yako itakusaidia. Inua kiwango chako cha imani. Anza kunisaidia kukataa. Anza kunisaidia kukataa. Anza kunisaidia kukataa. Kataa huu ugonjwa. Kataa huu ugonjwa. Kataa huu ugonjwa. Kama ugonjwa huo ulimuua baba yako, kataa. Mimi hautaniua wewe. Mimi hautaniua wewe. Wewe hautaniua kansa, hautaniua. Hutaniua wewe, wewe hutaniua. Ulimmaliza baba yangu kwa kisukari. Mimi hapa kwangu ni ukomo. Hautaingia katika lango langu. Hautaingia kwenye mwili wangu. Ulimuua mama yangu kwa presha, mimi hautaniua kwa presha. Wewe presha, wewe ni roho kamili. Ukiona presha ni roho kamili. Ukiona kisukari ni roho kamili. Ukiona vidonda vya tumbo ni roho kamili. Ukiona kifua kikuu ni roho kamili. Kila kitu ni roho iliyo kamili. Nisaidie kuikataa hiyo roho. Anza kuikataa ndani yako. Anza kuikataa ndani yako. Anza kuikataa ndani yako. Anza kuikataa. Kabla sijakuongoza kwenye maombi, nataka unisaidie kuikataa. Nataka unisaidie kuikataa. Nataka unisaidie kuikataa. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Una haja gani na mimi? Una shida gani na mimi? Rudi ulikotoka wewe. Rudi ulikotoka. Rudi ulikotoka. Ulimua baba yangu kwa kifo cha aibu sana. Alikatwa katwa vipingili vipingili. Baba yangu aliingia kaburini akiwa hana vipande vingine vya mwili. Mimi sitaanza kukataa. Anza kukataa. Kataa hiyo hali. Kataa, kataa, kataa. Shangazi zangu waliolewa wakaachika, mimi sitaachika. Dada zangu wote, hakuna aliyetulia, hakuna yote yule ambaye aliyezaa, wote ni tasa, ni tasa, ni tasa. Mimi ninakataa, nakataa. Taona watoto wangu, taona wajukuu, taona vitukuu, taona mema ya nchi, taona mema ya nchi. Ruka ukuta, naruka ukuta, naruka vizuizi vyote, napenya kwa jina la Yesu Kristo. Nimekupa dakika moja kila moja uweze kuomba kila moja. Kabla sijakuingiza kwenye maombi, nataka uombe kila moja kwa nafasi yako. Nataka uombe kwa nafasi yako. Nataka uombe kwa nafasi yako. Kila mmoja kwa nafasi yako omba. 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 Rakate sakata rapos kata saladia leka sakatalaba lepos kataladia. Kila leka anza kusimama. Kila uliyekaa anza kusimama sasa. Anza kusimama sasa huko naomba. Anza kusimama huko naomba. Anza kusimama huko naomba. Simama juu, anza kuomba.